Usisahau kusubscribe, like na comment.
Okay. Majina yangu naitwa Jofrey Daudi, nimeoa na tumejaliwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Emmanuel Geoffrey. Nimezaliwa kijiji cha Butembo, kitongoji cha Butarike, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera, Tanzania. Hivyo napenda kukualika ndugu mtazamaji na msikilizaji ili tuweze kujifunza ili somo letu. Litakuwa ni somo la mfululizo, lakini kwa leo nitaanza tu utangulizi, na utangulizi huo utatufungua akili zetu, utafungua fikra zetu, utafungua mtazamo wetu tulionao, maana kila mmoja na mtazamo wake, lakini utafungua kila nyanja zote za kimtazamo tunayofikiria sisi katika swala zima la kimaisha. Kichwa cha somo kinasema maisha ni nini? Maisha ni nini? Ni mtazamo wa kila mmoja, ni maono ya kila mmoja, ni maswali kwa kila mmoja anajiuliza nini maana ya maisha. Lakini pia ndugu zangu wa Tanzania, vijana na baba na mama, wazazi wetu wapendwa, ndugu zetu, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, kila mmoja anapambana na maisha na kila mmoja anatamani kuwa na maisha mazuri. Lakini je, nini maana ya maisha? Yote umeyapata, mafanikio haujapata, lakini nini maana ya maisha? Nimewaona watu wengi wanahangaika na kutafuta maisha na kupambana kuhangaikia maisha, lakini hakuna mtu ambaye ameshapata jibu sahihi la maisha. Maana aliye nacho hataki kuishiwa, aliye nacho hataki kuona maisha yanazidi kurudi nyuma, anazidi kupambana ili kusudi maisha yaweze kuwa mazuri. Kila mmoja anapambana na maisha. Ninaona jinsi ekaeka za maisha zinavyoendelea kila kukicha, ekaeka za maisha zinaendelea. Utakuta stendi kuna watu ambao wanabeba mizigo, utakuta kuna wengine ambao wanapiga debe, wanatafuta wateja na maabiria waingie kwenye magari au kwenye chombo cha usafiri. Lakini pia utakuta wengine wameanzisha vibanda, kina mama ntilie wanatafuta maisha. Kila kukicha ni ekaeka, ekaeka hazikosi, wengine hawalali. Kwa hiyo ni swala la kujiuliza. Je, umewahi kujiuliza ni nini maana ya maisha? Umewahi kujiuliza nini maana ya maisha? Umuhimu wake ni nini? Sisi ni nani hasa katika maana halisi? Na mwisho kabisa ni kitu gani ambacho tunakiangalia ili kusudi tuweze kuishi? Je, kama leo hii ungepewa notisi ya kuwa na muda wa mwezi mmoja tu, mwezi mmoja tu wa kuishi katika dunia hii, wewe kama wewe ungelifanya vitu gani vya kuweza kukusaidia kumaliza huo mwezi na ukawa na maisha mazuri? Ndugu zangu, nimewahi kusikia na kusoma sehemu mbalimbali na nyingi, hasa katika mitandao ya kijamii. Watu walikuwa wanasema maisha ni vita. Mtu mwingine anaweza kukutana naye, vipi? Niko napambana, unajua maisha ni vita. Lakini je, vita ulishawahi kuona? Ndugu yangu, maisha ni zaidi ya vita. Lakini watu wengine wakasema maisha hapana, maisha sio vita, maisha ni safari. Lakini safari tunazosafiri hizi, tunatoka sehemu fulani tunaenda sehemu fulani, tunafika. Ukisema unatoka Bukoba kwenda Dar es Salaam, utafika. Safari na mwisho wake, lakini maisha hayana mwisho. Maisha ni zaidi ya safari. Ndugu zangu, wengine wamekuwa wakisema maisha ni karata. Michezo ya karata tunafahamu na kila mmoja anafahamu aina za karata, na ndani ya karata pia kuna aina nyingi sana ya michezo. Je, ni kweli maisha ni karata? Wengine wanasema maisha ni mapambano, na hili neno mapambano nimekuwa nikilitumia kila siku, na kila mmoja waga namwambia aisee, tunapambana. Na nikipigia mtu simu namwambia aisee, zidi kupambana. Na wale ambao pia nawaongoza na wale ambao nawafundisha na waelekeza, waga nawaambia pambana, usichoke kupambana. Kwa hiyo je, ni kweli maisha ni mapambano? Lakini mtu mwingine anasema kwamba maisha ni mlima. Ni mlima. Ni kweli maisha ni mlima? Maisha ni mchaka mchaka. Huyo mtu anasema maisha ni mchaka mchaka, mchaka mchaka. Maisha ya mchaka mchaka. Ni kweli? Je, maisha ni mchaka mchaka? Maisha ni ufinyanzi. Maisha ni ufinyanzi. Ni kweli ndugu yangu, maisha ni ufinyanzi?
Maisha ni mchezo, maisha ni mchezo. Lakini mwingine anasema kwamba maisha ni kamari, maisha ni kama kamari. Ina maana kuna kuliwa na kula, kuna kupata na kukosa. Mwingine anasema kwamba maisha ni kuvumiliana kwa kila hali, kwa kila kusudi, kwa kila aina yoyote ile. Lakini anasema kwamba maisha ni ile hali ya kuvumiliana. Inawezekana umepata vitu vizuri, inawezekana umekumbana na changamoto, lakini anasema maisha ni ile hali ya kuvumiliana. Mitazamo mwingine anasema kwamba maisha ni zawadi. Ina maana kwamba maisha ni zawadi, unapata zawadi. Ni kweli kwamba maisha ni zawadi? Ndugu zangu, mwingine anasema kwamba maisha ni kustarehe, kula, kunywa, kuvaa, kulala, kuamka. Kwa hiyo mtu mwingine anasema maisha ni starehe, lakini ni kweli maisha ni starehe? Hayo ni maneno ambayo yamekuwa yakijibiwa na watu kadha wa kadha. Watu wanatafuta uwezo wa kuweza kujibu swala au zima nzima ya neno maisha. Lakini maisha sio mitazamo tu ya wanadamu. Limekuwa ni swala la udadisi. Maisha limekuwa ni swala la udadisi tangia enzi hizo za mababu zetu, wamekuwa wakidadisi, maana wameyaishi maisha. Inawezekana waliishi maisha ambayo sio mazuri, inawezekana waliishi maisha ambayo ni hali ya wastani, lakini wamefanya udadisi. Kwa hiyo limekuwepo swala zima kuu la udadisi wa kisayansi, udadisi wa falsafa, udadisi wa teolojia tangu zamani hizo. Kumekuwa na idadi kubwa ya majibu kwa maswali hayo kutoka asili mbalimbali za kiitikadi na kiutamaduni, kujaribu kujibu nini maana ya maisha. Kwa hiyo kila mmoja nikimuuliza leo nini maana ya maisha, lakini maisha ni zaidi ya vile unavyofikiria. Maana ya maisha imechanganyikana kwa undani na zana za falsafa, na zana za kiimani, na zana za kidini, na hugusia masuala mengine mengi sana kama vile ontolojia, kama vile tunu, kama vile kusudi, kama vile maadili, lakini pia hiari, uwepo wa Mungu, uwepo wa Roho Mtakatifu. Hivyo kinakupa kichocheo kuendelea au kuendeleza maisha siku hadi siku. Kwa hiyo maisha sivyo ambavyo wewe unafikiria. Maisha yana mapana yake, na mapana yake mimi leo natafsiri maisha ni hivi, lakini mwingine anaweza akasema maisha bwana ni kulala tu. Hivyo basi binadamu anajiuliza maswali mengi mengi, na sana sana hasa anapokabiliana na matatizo, matatizo kama kifo, matatizo kama kufiwa, matatizo kama kuuguliwa na mgonjwa au kuuguza, akimpeleka mtoto au mke wake au ndugu yake hospitalini. Hapo ndipo mtu anaanza kujiuliza, kwa nini nilizaliwa? Kwa nini naishi? Kwa nini nipo? Kwa nini Mungu aliniumba? Lakini hayo yote mtu anajiuliza baada ya kupata changamoto katika maisha. Ndugu zangu, nimewahi kusikia sehemu mbalimbali na watu wanasema katika vitu vingi sana, mtu anajiuliza kwa nini naishi? Kwa nini nilizaliwa? Nakumbuka hata mimi kipindi ninaishi na ndugu zangu ambao pia Mungu ameshawapeleka, nilikuwa katika hali ya mateso sana. Mateso hayo yalinifanya nilie usiku na mchana. Mateso hayo yalinifanya nifike hatua ya kwenda kulala juu ya kaburi la baba na kusema, kwa nini nimezaliwa? Kwa nini baba ulikufa? Najigaragaza juu ya kaburi nikisema, kwa nini babangu ulikufa? Kwa nini wazazi walikufa? Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa kwenye kipindi kigumu, kipindi ambacho hakielezeki, kipindi ambacho ukikitathmini wewe mwenyewe unaweza ukafika hatua ya kujinyonga, lakini Mungu alinusuru, ndiyo maana leo niko hapa. Vile basi yale ambayo niliyapitia katika maisha, japo kwamba umri wangu ni mdogo, sijawa na miaka mingi sana kama babu yangu alionayo miaka 80 90, hapana. Lakini vile ambavyo nimepitia vichache, napenda niweze kuwasilisha kwako ili kusudi niweze kwa njia moja au nyingine tuweze kusaidiana. Utanisaidia, lakini pia Nitakusaidia. Katika kusaidizana huko ndio tunasema tunashikamana. Neno kushikamana ina maana kwamba umenishika mkono na mimi nimekushika mkono. Siku ya siku tunajikuta tumetoka. Nimeandika nyaraka nyingi kwenye mtandao wa jamii Facebook juu ya maisha. Wakati mwingine nimeweka kushikwa mkono, wakati mwingine nimesema unyenyekevu, wakati mwingine nimejaribu kuuliza watu nini maana ya maisha. Lakini leo hii ninapenda tujue nini maana ya maisha. Lakini nini kinachotakiwa kifanyike ndani ya maisha? Ni wewe kuweza kuwa na maarifa ya kutosha, upate watu sahihi wa kuweza kutembea nao ili kusudi wakufikishe unapotakiwa kwenda. Maisha unayoyaona ni kitendawili kwa watu wengi. Hakuna mtu ambaye alishawahi kutegua kitendawili cha maisha. Kwa nini? Kwa sababu neno maisha limegusisha na lipo linamilikiwa na Mungu. Nikisema kumilikiwa na Mungu, hakuna mtu ambaye alishawahi kumiliki maisha. Nani ambaye leo atanionyesha hati ya maisha? Haipo. Hivyo basi tunasema maisha anayeyamiliki ni Mungu. Wewe haumiliki maisha, mimi pia similiki maisha. Anayemiliki maisha ni Mungu tu peke yake. Na ndiyo maana haujui siku yako ni ipi ya kufa, haujui kesho yako. Kwa maana nyingine, sisi wanadamu tunapanga, kesho nitajenga nyumba, kesho kutwa nitanunua gari, lakini nitaoa. Lakini je, umeshajiuliza hatima ya maisha yako ni ipi? Maisha yako mikononi mwa Mungu. Kama unavyoona nimening'iniza hiki kitabu. Kitabu jinsi kinavyoning'inia hivi, kimening'inizwa na mkono wangu ambao ni vidole vimeshika kitabu. Angalia, unaweza ukatoa kitabu ukakipeleka hapa na kikakaa, lakini pia unaweza ukakileta kitabu au ukakiweka mpaka kwenye meza kikakaa, au unaweza ukakilaza, au unaweza ukakifanya kuwa kinatoka sehemu moja kinaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ndiyo maisha. Maisha yetu yameshikiliwa na Mungu. Unapoona umejenga ni kwa sababu Mungu amekushikilia, ameweka mkono wako, amekushika tu, mwanangu jenga. Unapoona umenunua gari ni kwa sababu Mungu amekushika mkono wake, nunua gari mwanangu. Unapoona umeoa mke ni kwa sababu Mungu amekushika mkono akasema, mwanangu usikae peke yako, hebu kuwa na huyu mwenzi wako ambaye mtashauriana. Ndio mwingine atasema kwamba maisha yamenipiga. Ni wangapi ambao wameona maisha yamewapiga? Na kwenye kipindi kigumu hiki ambacho upepo wa siasa umebadilika na ambacho utawala umebadilika, watu wengi wamepigika na maisha. Kwa nini? Walizoea vitu vizuri pengine, au walizoea vitu ambavyo sio vya jasho, lakini sasa mfumo wa utawala umebadilika. Kila kitu ambacho unakipata unakipata kwa kupambana. Na ndiyo maana wale ambao walikuwa wanaishi maisha goigoi, hawafanyi kazi, maisha bado yatazidi kuwapiga usiku na mchana. Ndugu zangu, katika swala zima la kutafuta maisha, hapa ndipo watu wamepotea, hapa ndipo watu wengi wamejiua, hapa ndipo watu wengi mpaka sasa hivi vichaa wanazidi kuongezeka mitaani, ni kwa sababu ya utafutaji wa maisha. Ni jinsi gani unatafuta maisha, ni jinsi gani uyapate maisha yaliyo sahihi ya kuweza kukusaidia. Hapo ni kitendawili. Tunakurupuka, tunayabaka maisha, tunayabaka maisha. Mwenzangu, rafiki yangu ambaye ni Mswahili mmoja alishawahi kuniambia, ukidandia gari mbele, matokeo yake utakufa na utafika kule unakoelekea. Kwa hiyo sasa hivi lika hili hasa la vijana kama sisi, tunatafuta maisha kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, lakini maisha tunayoyatafuta tunayatafuta katika nyanja zipi? Hapa watu wengi wamepotea. Kama ni watoto wametolewa makafara, kama ni mke ametolewa kafara. Vipi ndugu yangu, mbona mke wako hauna? Ah, mke wangu aliugua ni kwa sababu moja mbili tatu. Hapana, amemtoa kafara, yuko anatafuta maisha. Maisha unayatafutaje? Hilo ndio swali la kuzingatia na swali la kuangalia. Maisha unayatafutaje? Maisha yatafutwi tu kwa akili yako. Maisha lazima uhusishe watu zaidi na zaidi. Kama ni shangazi utamfuata, nifanye nini ili kusudi niweze kusonga? Kama ni kiongozi wako wa dini mfate, mweleze nifanye nini ili kusudi niweze kufikia maisha ambayo nategemea niyaishi. Kama ni ndugu yako unaona amepiga hatua, mfate, kaka, Naomba unisaidie ili kusudi na mimi niweze kufikia maisha. Japo hapo kuna siri kubwa, sio watu wote wanaotoa siri za mafanikio ya maisha yao. Inawezekana akakwambia lakini akakupa kitu ambacho sio sahihi. Inawezekana akakueleza mimi nimepata maisha haya na haya, lakini sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anatunza siri yake ya mafanikio. Na kwa nini hatufanikiwi? Ni kwa sababu watu wanatunza siri zao za kimafanikio ndani ya mioyo yao. Mtu anaangalia, nitafanyaje? Nitaishije? Nikimwambia huyu kaka yangu anaweza akanizidi. Nikimwambia huyu rafiki yangu anaweza akanizidi. Tengeneza taswira ya kusaidia watu ili kusudi siku hadi siku uweze kusaidiwa. Maisha bora kwa kila Mtanzania ulikuwa ni msemo wa enzi za rais wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa alisema, mimi nikiingia madarakani nitafanya kila Mtanzania awe na maisha bora. Je, ni kweli umekuwa na maisha bora kwa kipindi chote cha miaka 10 ambacho Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Jakaya Mrisho Kikwete amekuwepo? Umekuwa na maisha bora? Maisha bora kwa kila Mtanzania, umeanusa hayo maisha bora? Rais alivyotoka madarakani, wewe ulishangilia ukasema nakushukuru rais kwa sababu nimekuwa na maisha bora? Ni watu basi, ni watu wachache, ni watu ambao wamekuwa na manufaa katika kipindi hicho, ni watu wachache, sio Watanzania wote. Japo taswira yake kubwa ilikuwa ni kwamba kila Mtanzania hawe na maisha bora. Yeye ndiyo ilikuwa taswira yake, sio kwamba sote tume maskini, hapana. Jinsi yeye alichonacho alipenda kila mmoja hawe jinsi alivyo. Ndiyo maana akaja na mtazamo maisha bora kwa kila Mtanzania inawezekanika. Hivyo basi, kwako wewe ndugu yangu naye niangalia, maisha bora kwako inawezekanika pia. Ni jinsi gani umejipanga kwa kujitambua, umetoka wapi, uko wapi na unaishi wapi na utaenda wapi. Kwa hiyo maisha bora kwa kila Mtanzania inawezekana. Maisha kwako pia, maisha kwangu pia mazuri inawezekana kabisa kabisa. Cha msingi ni wewe kuweka mahusiano mazuri na Mungu wako. Ametoka kimaisha. Utasikia mtu anasema yule mtu ametoka kimaisha. Juma ametoka kimaisha. Hasani ametoka kimaisha. Geoffrey ametoka kimaisha. Lakini kwa nini huyo mtu unamsema ametoka kimaisha? Inawezekana ukawa unaangalia mtazamo wa nje. Kuwa na vitu vyote ambavyo tuko navyo, nyumba, gari, mavazi, chakula, afya njema, sio kwamba huyo mtu ametoka kimaisha. Kuna watu wana magari mazuri, kuna watu wana nyumba nzuri, lakini hawana amani katika hizo nyumba zao. Kuna watu wana biashara nzuri, lakini hawana amani katika hizo biashara zao. Kwa nini? Wewe kwa mtazamo na macho yako unaona wametoka kimaisha, na hapo ndipo tunapofika hatua tukaharibika. Nini unapambana? Nataka niwe kama mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu mtu fulani ana gari. Jiulize hilo gari amelitoa wapi? Jiulize hiyo nyumba ameitoa wapi? Jiulize huyo mke amemtoa wapi? Jiulize huyo mtoto amemtoa wapi? Kila unachokiona kinaelea, jua kimeundwa. Ni msemo wa wahenga, usione vyaelea vimeundwa. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kimetengenezwa, kimewekewa gharama, kimetengenezwa kwa gharama zake. Kwa hiyo ni jambo jema unayemuona ametoka kimaisha, nenda ukae naye. Hapo ndipo tutaona serikali ya viwanda inazidi kuchipuka usiku na mchana. Hapo ndipo tutaona chakula hatuna baa njaa ndani ya nchi yetu. Hapo ndipo tutaona uchumi unazidi kusogea usiku na mchana. Kwa hivyo basi, maisha haya tulionayo lazima tusaidizane. Wakati msemo umetoka hivi karibuni, vyuma vimekaza. Bila shaka na wewe ulikuwa miongoni mwa kusema vyuma vimekaza. Mimi pia nilisema hilo neno, vyuma vimekaza. Kwa nini vyuma vikaze? Kwa sababu taswira la mtazamo wa watu ambao walikuwa na mategemeo ya kufanya maisha yao yaweze kuwa vizuri yalibadilika. Ndiyo maana tukasema vyuma vimekaza. Vyuma vimekaza. Vyuma vinaweza vikakaza iwapo haufanyi kazi kwa ufanisi, iwapo hauna mwelekeo katika maisha. Kwa hiyo ndio maana kila siku utasema vyuma vimefanya nini? Vyuma vimekaza. Ndugu zangu, na kuombea kwa Mungu vyuma visikaze kwa jina la Yesu. Na kuombea kwa Mungu vyuma visikaze. Kwa hiyo naomba Jinsi tunavyosonga mbele, jinsi tunavyozidi kuelezana swala zima la maisha, usisahau kujiuliza maisha ni nini? Maisha ni nini? Ndugu zangu, huo nilikuwa nazungumzia utangulizi. Kuna vitu vingi sana ambavyo najua umevipitia katika maisha yako. Inawezekana kabisa umetelekezwa na ndugu zako na upo unahangaika. Unajiuliza kwa nini niliumbwa. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa katika masomo yako unayosoma umefika hatua hujafanya vizuri, umeshindwa katika mtihani wako. Unajiuliza kwa nini haya maisha yamekuwa hivi. Inawezekana kabisa ndani ya ndoa yako wewe na mke wako hamuongeleshani, hamuongei, hampatani, hamjadiliani. Unajiuliza nini maana ya maisha. Ndugu zangu, hebu tuangalie watu wachache ambao walitoa maana ya maisha. Hawa ni wana falsafa na wanateolojia, walitoa neno maisha ni nini. Mtu wa kwanza kabisa, mtaalamu wa sayansi ya saikolojia katika chuo cha Harvard, Professor Hanka, yeye alisema hivi: maisha ni mojawapo kati ya masuala makuu, hususan thamani, madhumuni na umuhimu wa binadamu kuwepo duniani na wa maisha kwa ujumla. Huyo mtaalamu alisema hilo akiwa katika mtazamo wa maisha yake, jinsi alivyokuwa anaishi. Lakini aliendelea akasema swala hilo linaweza kujitokeza kati ya maswali mengi tofauti yanayohusiana na maisha. Maswali haya akasema kama vile, mbona tumekuwepo? Kwa nini tumekuwepo duniani? Maisha yanahusu nini? Na nini maana ya haya yote? Huyo mtu akawa anajiuliza hayo mambo, akupata mwafaka mpaka siku anatoweka duniani. Yeye alikuwa hajapata mwafaka wa neno maisha, lakini alisema maisha ni zana hiyo. Mtu mwingine huyu mtaalamu kabisa katika ukurasa wa Jamii Forum, ilikuwa mwaka 2008, Women of Substance, yeye alisema hivi, kwa kuanzia kila binadamu anayekuja duniani amekuja akiwa na lengo au makusudi maalum. Amekuja akiwa na lengo au makusudi maalum, major purpose. Amekuja akiwa na kusudi maalum. Kazi kwa mtu ni kutafakari na kujaribu kuelewa ili na kuweka alama yake hapa duniani, iwe ni kwenye familia au jamii kubwa. Wengi tunajikuta tupo tupo tu. Ukimuuliza unaenda wapi, anasema mimi sijui. Wengi tunajikuta tupo tupo tu, haujui mwelekeo wako ni upi. Imradi kuna kucha, ili mradi maisha yanaendelea. Lakini mtu angejua ana hilo jukumu la dhamana, nadhani kungelikuwa na tofauti kati ya namna tunavyoishi hapa duniani. Huyo mtaalamu akasema katika ukurasa wa Jamii Forum mwaka 2008, akasema kila mtu ana kusudi la kuishi duniani. Lakini akaendelea kwa kujibu swala la maisha ni nini, kwangu yeye anasema, na nukuu, kwangu naona maisha ni kuishi katika namna ambayo nitaweka alama yangu duniani kiasi kuwa nikiondoka basi niwe na siku au niwe na kitu ambacho kinaweza kukumbukwa hapa duniani, hata kwa watoto wangu waweze kukumbuka kwamba nimekuwepo duniani. Hao ni wataalamu ambao walijibu nini maana ya maisha. Ndugu zangu, huo ulikuwa ni utangulizi. Huo ulikuwa ni utangulizi. Nini maana ya maisha? Nini maana ya maisha? Nini maana ya maisha? Jinsi tunavyoendelea, hili ni somo letu la utangulizi, lakini tutakuwa tunaendelea zaidi na zaidi kuchambua nini maana ya maisha. Makusudi yangu makubwa ni kuweza kukutoa katika mtazamo na giza, mahali ambako unaangalia huwezi kufika. Maisha sio leo, maisha sio kesho, maisha ni zaidi ya maisha. Maisha sio kuoa, maisha sio kuwa na biashara nzuri, maisha sio kuwa na gari nzuri. Maisha ni zaidi ya hayo. Maisha sio kuwa mtu wa fahari, no.
Maisha ni zaidi ya hayo. Kinachotakiwa kufanyika, ndugu zangu, lazima kila mmoja aheshimiwe katika nafasi aliyopo. Usimdharau mtu. Maisha haya ni kama maua, asubuhi yanachanua, jioni yananyauka baada ya jua kubwa sana. Kwa hiyo maisha yako ulionayo yawe mazuri, yawe mabaya, yawe hali ya wastani, lazima uyaheshimu. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, nipende kuwashukuru kwa mwanzo huu. Basi yajayo ni mazuri zaidi, maana huu ni utangulizi. Kaa tayari, jipange, kitu kipo kinakuja kizuri na utakifurahia. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike katika chaneli yetu ya mfululizo wa somo Maisha ni Nini, ili masomo yawe yanakufikia kwa uwepesi. Nitakapokuwa naongea hivi, nitakapokuwa nafundisha hivi, nikiweka tu ni rahisi sana kuona kwamba leo kuna kitu kipya kimeingia. Na kama una maoni pia, una ushauri, una swali, usisahau kuuliza. Unaweza ukaweka ushauri wako, ninaupenda sana. Maana maisha sio ya kwangu tu, maisha ni ya kwako na mimi, tunasaidizana. Mungu akubariki.